Walijitokeza. Tulifanya hivyo kwa uhuru mpana na kwa nafasi sawa. Waheshimiwa wabunge, ukomavu huu wa kidemokrasia ni wa kupigiwa mfano. Ninakishukuru sana chama chetu kwa kutoa fursa hiyo ambayo iliniwezesha mimi kuwa mmoja ya wale waliojitokeza kugombea nafasi hiyo. Mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza 2022, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ilikaa hapa jijini Dodoma kupitia na kuchambua orodha ya wana CCM waliojitokeza chini ya uongozi mahiri wa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kamati Kuu kwa kauli moja iliteua jina la Tulia Ackson kupeperusha bendera ya CCM katika kinyang'anyiro cha kumpata spika. Kwa mnasaba huu na kwa namna ya kipekee, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa wajumbe wote wa Kamati Kuu kwa uteuzi huo walioufanya. Kama inavyofahamika, kanuni zetu zinaruhusu spika kutoka nje au ndani ya bunge kuteua jina moja la mgombea ambaye pia ni mbunge. Ni ishara muhimu kwangu binafsi, lakini kwa bunge letu. Ni imani ya Chama cha Mapinduzi kwetu sisi wabunge. Waheshimiwa wabunge wenzangu, kwamba chama kiliona vyema kufanya hivyo, naamini sisi wote tunakubaliana na imani hiyo ambayo wao walionyesha, na bila shaka kura mlizozitoa siku ya leo, wabunge wenzangu wote mmekubali imani hiyo ya Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa wabunge, leo hii mimi mbunge mwenzenu nisingefika hatua hii ya kusimama mbele yenu kama spika kama sio wingi wa kura zenu. Naomba mpokee shukrani zangu za dhati kwa kunipa kura za kishindo zilizoniwezesha kupata heshima hii kubwa ya kuwa spika. Imani kubwa mlionionyesha itakuwa chachu ya utendaji wangu katika kulitumikia na kuliongoza bunge letu. Kama tulivyoshikamana leo, basi tuendelee kushikamana katika kuwatumikia wananchi wenzetu na kusimamia maslahi ya taifa letu. Waheshimiwa wabunge, upo usemi maarufu usemao in Africa, it takes a village to raise a child. Kwa tafsiri nyepesi ni barani Afrika yataka kijiji kukuza mtoto. Usemi huu una ukweli kwa wengi wetu ambao tumezaliwa na kukulia vijijini. Mimi nilizaliwa na kukulia katika kijiji cha Buliaga. Nililelewa na wazazi wangu, baba yangu mzazi Ackson Mwansasu ambaye alitangulia mbele za haki, lakini na mama ambaye siku ya leo yuko hapa, Nkundwe Nsasu. Nilikuzwa na shangazi, wajomba, bibi, babu, nilikuzwa na kijiji. Leo hii ninayo furaha kumtambulisha kwenu mwakilishi wa kijiji hicho kilichonikuza, mama yangu mzazi Bibi Nkundwe Nsasu ambaye yuko hapa, pengine asimame ili muweze kumfahamu. Asanteni sana. Kupitia kwake tunaendelea kutoa shukrani za malezi hayo na makuzi bora, na kwa hivyo kijiji kizima kilichohusika katika maisha hadi kufikia hapa, yeye ametuwakilisha. Ninawashukuru sana wote.
Waheshimiwa wabunge, ni wazi kwamba katika safari iliyonifikisha hapa leo nimekuzwa pia na vijiji vingine vingi. Siwezi kuvitaja vyote, itoshe tu kusema kwamba toka nilipoanza shule ya msingi hadi kuhitimu elimu ya chuo kikuu nimelelewa na kukuzwa na wengi. Ninawashukuru kwa dhati walimu wangu, viongozi wangu na wote ambao wamechangia safari ambayo leo imenifikisha katika nafasi ya juu kabisa ya uongozi wa bunge letu. Katika kijiji hiki cha bunge nilipo hivi sasa, nimepata vile vile malezi mazuri na makuzi mema. Ninyi nyote waheshimiwa wabunge mmenilea na kunikuza. Napenda nichukue nafasi hii nimtaje na kumshukuru sana Spika mstaafu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika Ndugai alinifunza mengi, alinielekeza, alinishauri na aliniongoza vizuri kama mbunge na kama msaidizi wake katika uendeshaji wa bunge letu. Alinipa fursa mbalimbali ambazo zililenga kuboresha utendaji kazi wangu katika kipindi chote cha miaka 6 niliyohudumu katika nafasi ya naibu spika. Tunamshukuru na kumtakia maisha mema ya ustaafu. Waheshimiwa wabunge, kama sote tunavyofahamu, kuingia katika jengo hili sharti mtu awe mbunge. Naendelea kumshukuru Rais wa awamu ya 5 marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Ambaye aliniteua kuingia katika bunge hili kwa mara ya kwanza mwezi Novemba mwaka 2015. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Waheshimiwa wabunge, mwaka 2020 nilijitosa kugombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kufuatia uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 2020, niliibuka mshindi wa kiti hicho. Ni dhahiri kwamba nisingeweza kupata nafasi nyingine ya kuingia bungeni pasipo kura za wananchi wa jimbo la Mbeya mjini. Ninakushukuruni sana wapiga kura wenzangu kwa kuniamini na kunipa kura nyingi zilizoniwezesha kuwa mbunge. Na hivi leo waheshimiwa wabunge wenzangu wameona ninafaa kuhudumu katika nafasi hii ya spika. Wana Mbeya Jiji. Kwa nafasi hii pia napenda kuwashukuru wagombea wenzangu ambao wote tumepata fursa ya kusimama mbele ya bunge hili tukufu siku ya leo. Yote hii ni kutokana na kwamba hawa ambao wamejitokeza wametumia nafasi yao ambayo katiba inawaruhusu kufanya hivyo. Ni imani yangu kwamba baada ya spika mpya kupatikana, tutaungana sote kwenye safari yetu ya pamoja ya kuwatumikia wananchi na kuijenga nchi yetu iwe imara kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kwa pamoja tuijenge Tanzania yenye umoja na mshikamano chini ya uongozi madhubuti wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akisaidiwa na viongozi wetu wakuu wa pande zote mbili za Muungano. Waheshimiwa wabunge, nilisema katika utangulizi kwamba salamu zangu hizi ni za shukrani. Hivyo naomba kwa mara nyingine wote niliowataja ama mmoja mmoja au kwa makundi wakubali shukrani zangu hizi za dhati. Naomba sasa mniruhusu nizungumze kidogo kuhusu kazi kubwa iliyo mbele yetu. Waheshimiwa wabunge, tunapojipanga kutekeleza majukumu yetu bunge, mimi binafsi kama spika wa bunge letu tukufu hatuna budi kujikumbusha baadhi ya dira kuu zitakazoongoza kazi inayotusubiri. Waheshimiwa wabunge, Mojawapo ya dira kuu hizo ni hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyoitoa bungeni mnamo tarehe 22 Aprili 2021. Katika hotuba hiyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliainisha vipaumbele kadhaa vya serikali ya awamu ya sita. Baadhi ya hivyo alivitaja kuwa ni kwanza, kuimarisha uchumi wa nchi kupitia kukuza biashara, kuvutia wawekezaji, kuongeza makusanyo ya kodi na kukuza uchumi kwa 8%. Pili, kuimarisha uchumi wa wananchi ikiwemo kupunguza ukali wa maisha, kudhibiti mfumuko wa bei, kuongeza kipato na ajira, kuondoa kero katika sekta za kilimo, ufugaji na uvuvi. Tatu, kuimarisha huduma na ustawi wa jamii kama vile afya, elimu, maji na kurekebisha miundombinu ya barabara, madaraja, umeme, vivuko ikiwemo kuendeleza na kukamilisha miradi yote ya kimkakati. Na nne, kuleta nidhamu katika kusimamia rasilimali za taifa letu na kuwawajibisha wazembe, wabadhirifu na wala rushwa wote bila kuwaonea aibu wala huruma. Waheshimiwa wabunge, kwa hotuba ile, matumaini ya Mheshimiwa Rais ni kwamba waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, asanteni sana, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watavisimamia vipaumbele hivyo na kuvitekeleza kwa umahiri mkubwa. Kwa upande wetu sisi wabunge, kazi yetu imeainishwa vizuri ndani ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 63. Kwa mujibu wa ibara hii, bunge hili ndicho chombo kikuu chenye madaraka na wajibu kwa niaba ya wananchi wa kuisimamia na kuishauri serikali, taasisi na vyombo vyake vyote katika utekelezaji wa majukumu yake. Waheshimiwa wabunge, katika muktadha wa vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita vilivyoainishwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, bunge hili tukufu ni mfano wa daraja. Kwa dhamana hii mlionipa, nitatumia nguvu zangu zote kadri nitakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu kuliongoza bunge hili tukufu kwa umakini ili liwe daraja madhubuti kati ya wananchi na serikali yao. Tutaliongoza bunge hili kuisimamia na kuishauri serikali ili liweze kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Tutauliza maswali, tutaihoji serikali kwa hekima na busara na kwa kuzingatia kiapo chetu kama wabunge. Tutafanya hivyo kwa nia thabiti ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo wanayoyatamani na nchi yetu inapiga hatua zaidi katika nyanja zote. Waheshimiwa wabunge, hii ni hotuba ya shukrani. Sikukusudia nichukue muda wenu mwingi na sasa naomba nimalizie. Nimewataja wengi na nimewashukuru wengi, wote walistahili sana. Shukrani za mwisho, lakini si kwa umuhimu, ni kwa familia yangu ikiongozwa na mume wangu James Andilile Mwainyekule. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Amekuwa mzazi mahiri kwa watoto wakati wote ambao mimi nakuwa nikitimiza majukumu haya mlionipa. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo ninamalizia kwa kuwashukuru sana na kusema kazi iendelee. Na sasa nilete kwenu matangazo ya wageni tulionayo hapa na matangazo ya kazi. Tutaanza na matangazo yanayohusu wageni. Kwanza ni wageni walioko jukwaa la Spika, na tutaanza na viongozi wa kitaifa. Tunaye Mheshimiwa Zubeir Al Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
Karibu sana Mheshimiwa Spika. Lakini tunaye pia Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda ambaye ni Waziri Mkuu mstaafu. Karibu sana kiongozi wetu. Tunaye pia Mheshimiwa Pius Msekwa ambaye ni Spika mstaafu. Karibu sana baba yetu. Tunaye pia Mheshimiwa Anne Semamba Makinda ambaye ni Spika mstaafu. Karibu sana. Tunaye pia Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi. Karibu sana. Wengine haya, tunao na wengine ambao bado tuko kwenye jukwaa la Spika. Tunaye ndugu Boaz Ackson, huyu ni kaka mkubwa wa Spika. Asante sana. Tunaye pia ndugu Adeline Ackson, huyu ni dada mkubwa wa Spika. Asante sana. Tunao pia viongozi wa kitaifa wa Chama cha Mapinduzi. Tunaanza na Dr. Abdullah Sadala ambaye ni naibu katibu mkuu Zanzibar. Karibu sana. Tunao pia wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao leo wameungana nasi leo. Tunaye Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi ya ulinzi. Asante sana. Tunaye IGP Simon Sirro, mkuu wa jeshi la polisi. Asante sana. Tunaye pia ndugu Diwani Athmani Msuya, mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Asante sana. Tunaye pia Meja Jenerali Suleiman Mzee, kamishna jenerali wa jeshi la magereza. Asante sana. Tunaye pia Dr. Anna Makakala ambaye ni kamishna jenerali wa jeshi la uhamiaji. Asante sana. Tunaye pia ndugu John Masunga ambaye ni kamishna jenerali wa jeshi la zimamoto na uokoaji. Asante sana. Tunaye pia CP Salum Hamduni ambaye ni mkurugenzi mkuu TAKUKURU. Sana. Tunaye pia ndugu Gerald Kusaya Musabila ambaye ni kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya. Asante sana. Tunaye pia Brigedia Jenerali Andrew Chakira ambaye ni mrakibu mkuu Baraza la Usalama wa Taifa. Asante sana. Tunaye pia Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule, mnadhimu mkuu wa jeshi. Asante sana. Tunaye pia Brigedia Jenerali Rajabu Mabele, mkuu wa JKT. Asante sana. Tunaye pia mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka. Asante sana. Huyo ameambatana na mstahiki meya wa jiji la Dodoma na mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini. Mstahiki meya, karibu sana. Mkuu wa wilaya Dodoma mjini, karibu sana. Nimeletewa tangazo hapa lakini sijaona majina yao. Nimeambiwa wapo ma-DC na wenye viti wa halmashauri na viongozi wa CCM na wengine. Sasa nitawataja, mtaniwia radhi, nitawataja wale ambao ninawafahamu katika orodha hii. Yupo mkuu wa mkoa wa Mbeya, Comrade Juma Homera. Karibu sana. Karibu sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya ameongozana na katibu tawala wa mkoa wa Mbeya, Dr. Angelina Lutambi, karibu sana. Lakini Ngoja nione kama hawa wengine wako sehemu nyingine. Sawa, naona wengine wako mbele huko. Karibuni sana. Lakini pia tunao viongozi wa dini ambao wamekuja leo kuungana nasi. Kwanza tunaye Dr. Barnabas Mtokambali, askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, akiambatana na mkewe. Karibu sana. Karibu sana baba askofu. Tunaye pia Askofu Dr. Frederick Shaw, mkuu wa KKKT na mwenyekiti wa Baraza la Kikristo Tanzania. Asante sana baba Askofu Dr. Frederick Shaw ameambatana na mama. Karibuni sana. Karibuni sana. Tunaye pia Dr. Israel Mwakyolile, huyu ni askofu mstaafu wa KKKT Dayosisi ya Konde. Asante sana, karibu sana. Waheshimiwa wabunge, tunaye ndugu Jacob Mwakasole ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Karibu sana. Sasa hapa kwa majina ni kwa vile nawafahamu, lakini mwenyekiti ilikuwa awakilishe uongozi wote wa CCM mkoa wa Mbeya, lakini mwenyekiti ameongozana na katibu wa CCM mkoa wa Mbeya. Yeye amekaa upande gani? Karibu sana katibu. Lakini ameongozana pia na mwenezi wa mkoa wa Mbeya Chama cha Mapinduzi. Aya, karibu sana. Wapo na viongozi wengine ambao wameongozana nao mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Tunawashukuru sana kwa kuja, asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, nimeletewa hapa taarifa kwamba Mama Castico ambaye ni naibu katibu mkuu, naambiwa yuko hapa. Si yupo? Katibu organization. Samahani mama, jina lilikuwa halijawekwa hapa nikajua umeomba radhi. Simama kidogo tukuone vizuri. Mama Maureen Castico, kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka makao makuu, karibu sana. Lakini tunao pia machifu wa mkoa wa Mbeya wakiongozwa na Chief Rocket Mwashinga. Karibu sana sana. Karibu sana. Yule aliyesimama naye na yeye ni chifu, yeye anaitwa Chief Lioto. Karibu sana. Asante sana. Wapo pia viongozi wa dini kutoka mkoa wa Mbeya wakiongozwa na kadhi wa mkoa Sheikh Hassan Mbarazi. Karibu sana. Karibu sana. Tunao pia wakuu wa wilaya ambao wako hapa lakini sijaletewa orodha, ukiacha mkuu wa wilaya ya Dodoma hapa na wengine wote waliopo, tunawashukuru sana kwa kuja, karibuni sana. Lakini pia yupo mstahiki meya wa jiji la Mbeya na wenye viti wa halmashauri za wilaya waliopo, msimame wote kwa pamoja. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, mstahiki meya ameongozana na madiwani wote wa jiji la Mbeya. Sijui amekaa upande gani. Karibuni sana. Karibuni sana madiwani wenzangu, asanteni sana kwa kuja. Lakini najua wapo madiwani wengine ambao wanatoka sehemu nyingine, kama wapo na wao wasimame. Karibu sana sana sana. Tunao viongozi waandamizi wa mikoa mbalimbali, lakini pia na wa wilaya waliopo. Taarifa nilizonazo na wale ninaowafahamu ni wale wa Mbeya mjini, mwenyekiti na katibu. Sijui atakuwa wamekaa upande gani. Mwenyekiti wa wilaya wa CCM, karibu sana ndugu Alfred Somba, katibu ndugu Dennis Luhende, karibuni sana na viongozi wote ambao mmeongozana nao, asanteni sana. Aya, tunao pia viongozi wa dini kutoka mkoa wa Dodoma wakiongozwa na Sheikh Mustafa Rajab Shaban ambaye amekuja kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Dodoma. Karibu sana. Tunaye pia Sheikh Kisusu Mrumbo ambaye ni kadhi wa mkoa. Karibu sana. Tunaye pia Alhaj Marusu Matata Msii, Karibu sana. Tunaye pia Askofu Dickson Chilongani, askofu wa Dayosisi ya Central Tanganyika. Karibu sana. Tunaye pia Bishop Evans Chande ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dodoma. Karibu sana. Tunao wabunge wastaafu walioko hapa na hawa ni marafiki zangu. Mheshimiwa Harun Pir Mohamed, sijui amekaa upande gani? Mheshimiwa Harun Pir Mohamed, hayo makofi hayajaja bure. Na huu ni mwezi wa pili tarehe 1, mwezi mzuri kabisa. Kwa hiyo tunaamini utayakumbuka haya makofi ukiondoka, alafu utafanya yale mambo yako. Tumeyakumbuka sana na mimi nitaendelea kukukumbusha ili tusijisikie upweke humu ndani. Madam leo umetutembelea, tunaomba ukumbuke ule utamaduni wako. Asante sana. Yupo pia Mheshimiwa Esther Michael Mmasi. Karibu sana Mheshimiwa Esther Mmasi. Waheshimiwa wabunge, hapa na marafiki wengi, lakini nitawaita wote kama kundi na wote watasimama kwa pamoja. Marafiki zangu wote wasimame na wao wapunge mkono. Asanteni. Asanteni sana. Hawa marafiki wanatoka sehemu mbalimbali, lakini kwa sababu ya muda ambao tumeshautumia mpaka sasa na kuna vikao vinafuata baada ya hapa, nisichukue muda wenu mwingi, lakini ninawashukuru sana, maana hao wametoka sehemu mbalimbali, wamesafiri kuja kushuhudia tukio hili. Asanteni sana kwa kuja, Mungu awabariki. Lakini tunao pia watumishi wa umma wa wilaya na mikoa wa Mbeya, nao wako hapa. Mungu awabariki sana kwa kuja. Na tunao vijana ambao huwa wanafanya zile kazi ambazo siku moja hapa waziri mkuu alizitambua wakafurahi sana, na wao wasimame kwa umoja wao. Vijana wa Tulia Trust, karibuni sana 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 Dodoma. Tunao waandishi wa habari kutoka mkoa wa Mbeya, karibuni sana. Tunao pia viongozi wa bodaboda kutoka mkoa wa Mbeya wakiongozwa na ndugu Aliko Fwanda, sijui amekaa upande gani. Karibuni sana sana sana. Waheshimiwa wabunge, tunao wageni 28 wa Mheshimiwa Emmanuel Shangai ambao ni familia yake kutoka Ngorongoro jijini Arusha, ikiongozwa na mke wake ndugu Naraha Ndekeyo na wapiga kura wake wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ndugu Ndirango Senge. Karibuni sana. Karibuni sana sana sana. Wageni wengine hawa ni wageni wa wagombea wenzangu wa uspika. Wageni watano wa ndugu Maimuna Kasim ambaye ni mgombea uspika kutoka chama cha ADC wakiongozwa na katibu mkuu taifa ndugu Doyo Hassan Doyo. Wako pale juu. Karibuni sana sana. Nadhani hili nalo litaongezwa kwenye taarifa za huyu dada yangu. Wakati napitia taarifa yake alisema alikuwa mgombea kwenye jimbo la Mheshimiwa Kigua. Kwa hiyo bila shaka na hili litaongezeka kwamba aligombea uspika pia.
Matangazo ya kazi. Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya uongozi, mara baada ya kuahirisha shughuli za bunge hapa, tutakutana Speakers Lounge kwa ajili ya kikao, kwa ajili ya kujadili mambo yatakayokuja mbele yetu kwenye bunge hili. Wajumbe wa kamati ya uongozi, tukitoka tu hapa, naomba tukutane Speakers Lounge. Lakini pia waheshimiwa wabunge, kwa sababu hatukuweza kufanya kile kikao cha kazi jana, tutafanya siku ya leo saa 8 kamili. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tukitoka hapa tuelekee Msekwa kwa ajili ya kikao hicho. Ama saa 8 imeshapita? Naona kuna watu wanaangalia saa huku, wanaona kama mimi sijaangalia saa vizuri, lakini briefing itakuwa saa 8. Sasa hivi tunaenda kwenye kamati ya uongozi. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mnaombwa sana wote kuhudhuria kikao hicho muhimu ambacho tutaweza kufanya hilo zoezi. Tangazo lingine limetoka kwa katibu wa Bunge. Kutakuwa na zoezi la upigaji picha kwenye lango la kuingia ukumbini baada ya kuahirishwa bunge. Waheshimiwa wabunge, mnaombwa kubaki ukumbini kwa dakika chache wakati spika mimi na viongozi wakati nikitoka na viongozi wengine tukitoka kutoka humu ukumbini, waheshimiwa wabunge mnaombwa mbaki ili tupige picha ya ukumbusho kwenye lango letu kuu hapo. Nadhani nimemaliza. Haya, sasa hapa ili nadhani tutasaidiwa kusomewa na katibu tutakapokuwa tumetoka pale nje kwa ajili ya makundi yatakayokuwa yanapiga picha. Lakini kutakuwa na picha, nimeshauriwa hapa niwatangazie ili tujue utaratibu utakuwaje. Kutakuwa na picha ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na spika wa Baraza la Wawakilishi. Kutakuwa na picha ya spika na maspika wastaafu. Kutakuwa na picha ya Waziri Mkuu, spika wa Baraza la Wawakilishi, maspika wawili wastaafu, Waziri Mkuu mstaafu, Chief Secretary, wakuu wa mikoa na katibu wa Bunge. Alafu kutakuwa na picha ya meza kuu na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kutakuwa na picha ya wajumbe na viongozi wa dini kitaifa na wale wa mkoa wa Dodoma na wale wa mkoa wa Mbeya, itakuwa ni picha moja. Alafu kutakuwa na picha ya hao viongozi pamoja na machifu, spika na familia, spika na wagombea wote wa uspika. Hii picha itakuwa ya kihistoria hii. Alafu na picha na madc na wenye viti wa halmashauri, viongozi wa CCM na mkuu wa mkoa wa Mbeya, mamea, wenye viti wa halmashauri na pia madiwani wote. Kwa hiyo hapa tutaongozwa na meza ya katibu, watakuwa wakitusaidia kusoma ili tutoke kwa utaratibu huo. Asanteni sana waheshimiwa wabunge, na baada ya matangazo haya naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho kamili asubuhi.
Na mtazamaji wa Bunge TV, hivyo ndivyo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson akihitimisha kikao hiki cha kwanza mkutano wa sita wa Bunge. Na katika taarifa yake pia amewashukuru wabunge wote kwa kumpatia kura za kishindo na kuwa spika wa saba wa bunge hili chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, na kuwasisitiza kutekeleza majukumu yao hususan vile vipaumbele vya serikali ikiwemo kukuza uchumi, kuongeza wawekezaji, kuongeza kipato ama mapato, kuimarisha huduma na ustawi wa jamii ikiwemo afya, miundombinu na vile vile bila kusahau kusimamia miradi mikubwa ya kimkakati ya serikali. Chunga, una la kuongeza?